Mama njoo chukue. Utashangaa, hey, nikiendelea hapa nitaibua mengine. Utashangaa ya kwamba anakaa baba anatulia na nyamaza kimya, kwa sababu anaona kwamba basi anaenda pale pale anamuuliza, bwana, nilikuwa nipaka mchukue hela sadaka. Mtoto, hela sadaka usingenipa nyumbani pale pale anakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa viburi mpaka vinakuwepo mpaka wapi? Kanisani, kwa mama na baba. Alafu unasema ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Ujue ya kwamba hiyo ni hatari. Kama baba uko kiroho zaidi, wewe zidi kuomba. Bila kuangalia utashangaa kwamba unaishi na shetani ndani. Kwa sababu alikuwa sio wa nani? Sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ataanza kusema kwamba mimi nimetukana hapo. Hapana. Walio Mungu, walio wa Mungu wanafanyaje? Wanajulikana. Kuna wa Mungu na kuna wa shetani, si ndio? Kwa mfano leo hii mimi ni mtenda maovu, si ndio? Mimi ni mtenda maovu. Mke wangu ni mtenda mema. Siku mimi nimekufa naenda kwa nani? Si wa shetani tu. Maana wanataka kunitafakari vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye ukweli nasema kama unamfinyaga baba nyumbani acha. Maana baba mpaka anakuwa mpole kwa ajili ya dharau na kiburi. Na sisi tunaona hata kanisani kiburi kipo kwako mama. Hata baba tunaona kwamba kiburi kipo. Lakini sisi tunashindwa kuingilia ndoa yenu. Baba na mama wamefanyaje? Wamehusika kwenye hiyo ndoa. Yule mtoto wa watu katoa barua kakubaliwa na baba yako na mama yako. Sasa leo mimi nikisema inaonekana kwamba nataka kuvuruga ndoa yenu, lakini tunaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunaona nje hivi, kandani je? Tambua ni siku za nini? Za hatari. Kama baba uko hivyo, tengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitaweza kukubali kufinywa na nani? Na mama. Na mama hataweza kukubali kufinywa na baba. Kwa nini? Ukiwa na roho ya Bwana hutakubali, kwa sababu ya kwamba unaogopa huo uovu. Ukimkosea unaenda kunyenyekea. Je, atakufinya tena? Atakufinya tena ukinyenyekea? Nyenyekea, kinachoendelea nini? Akikufinya ujue atakufinya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama kweni wapole kwa waume zenu, na wababa tuwe watii. Hizi ni siku za hatari. Mimi nikiona kwamba kuna matukano, wameandika kwenye Biblia hapo. Matukano yapo kwa watumishi wa Mungu. Matukano yanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hakuna watoto wanaotukana hapa? Watoto wanaotukana wapo hawapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu leo mama akimwona mwanae anatukana, anasema kwamba huyo amesikia wapi shuleni? Lakini sio shuleni. Ukimjaji vizuri mtoto utashangaa mtoto kwamba anatukana anatukana. We hata matusi unatoa wapi? Hasemi hivyo mama. Anamchukua anaenda kufinyia nje. Si baba, ukiendelea kumwajioja anasema baba na mama, mbona baba juzi alitukana tu siri. Mwache mtoto aongee ili ya kwamba tujue ya kwamba ni siku za hatari, tukombee.